Kuna mtu sehemu amekaa anaulizwa nasubiri nini, anajibu nasikilizia mchongo. Na huo mchongo anaosikilizia ni wewe. Sisi tulivyo kama wanadamu, tuna watu nyuma yetu ambao wanakuwa wanaishi maisha yao kwa matarajio au mategemeo au matumaini sisi tunaweza kuja kuwa sehemu ya mafanikio au hatua zao wanazopiga kwenye maisha. Kwa nini nimetengeneza video hii? Nimetengeneza video hii kuangalia watu wengi ambao wana suffer, wanateseka, wanakata tamaa and so. Kwa hiyo wewe ni mchongo wa mtu sehemu, sababu yule mtu amekaa na matumaini makubwa, wewe unaweza kuwa sehemu ya faraja maisha yake au unaweza kuwa sehemu ya mafanikio katika maisha yake. Unachokikosea ni wewe unapokata tamaa. Unapokosea ni wewe unapohisi mzigo ni mkubwa unakata tamaa. Ukikata tamaa, haujikatishi tamaa, unakatisha watu wote ambao wanakuona wewe ni mchongo, wanakata tamaa. So, haijalishi hali ni mbaya kiasi gani, sisi sio wa kwanza. Ndio maana vitabu vya dini vinatufundisha kwa mifano, ndio maana history inafundisha kwa mifano. Kuna watu walishateseka, kuna watu walishalala njaa, kuna watu walishasalitiwa, lakini nini ambacho tunataka tujifunze? Tunajifunza kutokukata tamaa. Ukikata tamaa, unakatisha watu wengi nyuma tamaa ambao wanakuona wewe ni mchongo. Kumbuka sentence yangu. Kuna mtu mahali amekaa, akiulizwa unasubiri nini, anasema kuna mchongo anasikilizia. Na huo mchongo anaosikilizia ni wewe ndugu yangu. Kwa hiyo wewe ni mchongo kwa mtu. Usiharibu michongo ya watu. Kama hutaki michongo yako iharibike, na wewe usiharibu michongo ya watu. Mimi naitwa Dukahuru, and ukiniambia kwenye comment nimehold simu aina gani, made gani, ukiandika sahihi ni simu gani, kuna zawadi ya 10K, voucher ya 10K na kutumia. Hii ni simu gani, made gani, na kutumia 10K voucher. Nasoma comment.